Ndugu zangu, kwanza niwape pole kwa sababu mambo ambayo yamewakuta katika jimbo la Babati mjini sio mapenzi ya Mungu. Nyie hamkuumbwa kwa ajili ya kuja kufanyiwa haya mambo ambayo mnafanyiwa. Dunia nzima leo inapiga vita vitendo vya kishoga, vitendo vya ulawiti. Alafu eti hapa Babati kuna mtu anajiita mbunge, yeye kazi yake ni kwenda kuwaingizia vyupa watoto tuliowazaa sisi wenyewe. Inakubalika hiyo? Inakubalika? Yaani ndio mlimchagua ili aweze kuja kuwaingizia watoto wetu vyupa? Mtamchagua tena? Mtamchagua? Sasa msije mkafanya makosa. Msije mkafanya makosa mwaka huu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao utafanyika baadaye mwaka huu. Mchague viongozi wa chama kitakachowaletea maendeleo. Na chama hicho sio kingine zaidi ya Chadema. Peoples!
Hii imeenda.
Peoples!
Hii imeenda.
Sasa ndugu zangu, mimi nimesafiri kutoka mbali kuja Arusha kwa sababu nimeguswa na wanababati kutokana na kitendo ambacho kimefanywa na mbunge wenu hapa. Kitendo hicho hakikubaliki. Kwa hiyo nimekuja kuhakikisha kijana wetu Hashimu Ally anapata haki yake. Hatuwezi kuwa na watu katika jamii ambao wanatumia mamlaka ambao wamepewa na wananchi kuwanyanyasa wananchi badala ya kuwaletea maendeleo. Tumetoka mahakamani muda huu na tunashukuru Mungu, pamoja na janja janja yote ambayo ilikuwa inafanywa kuchelewesha haki au kijana isipatikane, lakini leo tumefanikiwa kusikilizwa mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania na tunatarajia uamuzi utatolewa tarehe 15 mwezi wa 4. Peoples! Peoples! Chadema sio chama kinachohubiri amani na utulivu, hiyo sio sera. Wananchi wanataka maendeleo. Ukiona chama kinahubiri kuhusu amani, amani, amani bila kuhubiri haki, ni chama ambacho kimekosa sera, ni chama ambacho kinataka wananchi waendelee kubaki katika lindi la umaskini. Mko tayari kukichagua chama cha namna hiyo? Sehemu yoyote ambako kuna haki, maendeleo yanakuja tu, amani itakuwepo tu. Lakini tunajidanganya hapa kwamba tuna amani, tuna utulivu, wakati hatuna haki. Ndio maana unaona huduma muhimu za msingi ambazo zinahusu wananchi, hasa mmoja mmoja wa kawaida, hazipo, kwa sababu tunadanganywa miaka yote kwamba amani, utulivu, amani, utulivu. Huwezi kuwasikia viongozi walioko madarakani leo wakihubiri kuhusu haki. Wangekuwa wanahubiri kuhusu haki, huyu mbunge wenu ambaye anaingizia watu vyupa huyu angekuwa tayari keshachukuliwa hatua. Kweli si kweli? Lakini unaona jitihada zinafanywa, zinafanywa na polisi, zinafanywa na DPP, zinafanywa na mwanasheria mkuu wa serikali ili kumlinda mtu ambaye kimsingi hana maadili na hakubaliki. Mnamtaka mtu huyu aendelee kuwa kiongozi wenu? Mkataeni. Tena msimkatae yeye tu, kataeni na viongozi wanaotokana na chama chake kwenye kila ngazi ambako uchaguzi unafanyika, iwe ni kwenye mitaa, kwenye vijiji, vitongoji na hata baadaye mwakani katika uchaguzi wa bunge, wa diwani na rais. Peoples!